Enda. Mimi naomba niichukue kwa mantiki ya uchanya wake, sio? Watu wa ndani wananiambia kwamba Senzo alivyoondoka mkataba wake na Simba kwa umemalizika.
Ni kweli.
Nimezipata kwa watu wa ndani. Kwa hiyo picha kubwa ni nini? Kama Shafii alivyosema, Senzo ni mtu ambaye tunajua wote alipita Pirates, sio? Amepita pia Platinum. Bahati nzuri mimi Priska nilipata nafasi kwenda kwenye eneo la nyumbani la uwanja wa nyumbani wa Platinum kabla haijabadilishwa. Ni eneo ambalo ukitizama tangu uwekezaji wake ulivyokuwa, ni moja ya vilabu ambavyo vilikuwa vina uwekezaji mzuri sana, kuanzia uwanja, kuna hoteli kule walikuwa wanaitumia inaitwa Bafokeng. Umeona? Ukiwa unaangalia uendeshaji wao unaona ni uendeshaji ambao wapo kisasa sana kule Afrika ya Kusini. Orlando Pirates wote tunajua ni timu ya aina gani, sio? Unapata mtu ambaye amepita kwenye mikono hii na anatua Simba. Tuende mbele turudi nyuma, hata kama kuna michango ya watu wengine ndani ya klabu ya Simba, lakini ni wazi tangu amefika kwenye klabu ya Simba kuna mambo mengi sana yalibadilika. Kuna ujanja ujanja uliondoka, kuna namna ambavyo wachezaji walikuwa wana behave ilikuwa ni tofauti sana, namna ambavyo timu hata ilivyokuwa ikisafiri unaona kuna utofauti wa namna wanavyojikeep, sio? Kwa, yani hata zile story za mambo ya hapa na pale ambayo yalikuwa ni mambo ya ndani ya Simba ilikuwa ni ngumu kuanza kuyasikia. Kulikuwa kuna usiri ambao ulitokana na mambo ya kuwa professional ndani ya klabu ya Simba, na hiyo ndo kazi ya mtendaji, kazi ya kuhakikisha kwamba yeye jambo la kwanza anatunza chapa ya klabu na kuifanya ithaminike, iheshimike huko hapo. Sasa tunapokuja kwenye klabu ya Yanga, ukiachana na eneo lilipodondokea, imedondokea kwenye eneo ambalo lina siasa nyingi sana za kuibiana watu, si ndio? Ukiangalia katika picha kubwa, rudi miezi mitatu minne iliyopita, Yanga ilikuwa inaingia kwenye mabadiliko, kwenye utaratibu mkubwa wa mabadiliko, sio? Mpaka wanaleta La Liga, mpaka wanaingia mkataba, Sevilla inakuwa timu ya sehemu ya mfano. Lakini kitu ambacho Yanga miaka yote ilikuwa kinakosekana, ama kitu ambacho Yanga kwa kipindi chote hichi ilikuwa kinakosekana, sio? Ilikuwa ni anakosekana mtu ambaye mnaweza mkamvisha ile vision.
Kiungo.
Ni mnamvisha maono ya ambayo mnayakusudia, Na mtu huyo alikuwepo jirani, na bahati mbaya inaonekana jirani walishindwa kufanyaje? Kumsekiwa huko hapo. Kwa hiyo kama wameshindwa kumsekiwa, maana yake uhangaiki, unaangalia resume yake kwa maana ya CV, je, inajitosheleza, unamvuta. Sasa ukiangalia ilipoangukia, imeangukia kwenye sehemu ambayo ina siasa za kuibiana wachezaji. Lakini ukiangalia katika picha kubwa, Yanga wamepata mtu kwa sababu wamepata mtu ambaye, yani Yanga ukiangalia Simba unaweza ukasema mimi sikuona kama ilikuwa inamhitaji Morrison binafsi yangu. Huko hapo. Kwa maana nilikuwa natizama Simba kama ilikuwa ina maeneo mengi zaidi ya kuwekeza kabla ya Morrison. Ingawa hatuzungumzi kwamba atafanya vibaya, inawezekana akawa addition kubwa sana na akafanya mambo makubwa, lakini nikiangalia kwa mtindo wa priorities. Lakini kwa Yanga na Senzo ni maji kwa mwenye kiu. Huko hapo. Yaani Yanga wamepata maji baada ya kuwa na kiu ya muda mrefu. Wanapata mtu ambaye anaingia kwenye kile kitu ambacho wao walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu, kwa sababu walikuwa wanaingia kwenye mambo ya mabadiliko ya mifumo ya kiuendeshaji. Na unapoingia kwenye mabadiliko ya kimifumo ya kiuendeshaji, ni lazima uwe na mtu ambaye unaweza ukamvisha vision nzima na ukaanza kujenga chapa yako kupitia kwa huyo mtu mmoja. Tunaongelea club kama Man City, kipindi inaanza kubadilika, iliangalia mimi nataka kuingia wapi, nataka kwenda kama Barcelona, si ndio? Wakamchukua Txiki na Begiristain akaingia pale. Kuanzia pale imebadilika kwa ujumla wake yote, klabu ya Manchester City. Vivyo hivyo vilabu vingi Liverpool, na namna ambavyo walimchukua Michael Edwards na vitu. Ukiangalia kila klabu mabadiliko makubwa kabla hujaangalia katika level ya personnel ya wachezaji, huwa inaangaliwa katika level ya management. Na level ya management inakuja kubeba kitu ambacho unakutana na Senzo unamwambia sikiliza, mimi nakuhitaji, lakini na mpango ule ule wa Yanga ambao ulikuwa na wa miaka mitatu na nusu, sio? Na mpango wa miaka mitatu na nusu. Mpango wa kwanza unamalizika mwezi Januari mwakani. Mpango wa pili unaenda mwaka mmoja na nusu mwingine. Mpango wa tatu unaenda mwaka mmoja wa mwisho. Hicho ndio kitu ambacho anatakiwa kibebe Senzo, na ndipo hapo kazi yake ya kwanza inapoanzia. Ikiwemo na mambo mengine yanahusisha uendeshaji wa club. Tunaongelea nidhamu ya wachezaji. Tumeona madhaifu makubwa sana kwenye club ya Yanga, na siwalaumu kwa sababu nikiongelea Hersi rafiki yangu ni moja ya watu ambao nadhani ni eneo ambalo unajua eneo la mpira wa Tanzania una siasa nyingi sana. Kuna muda unakuta alikuwa anateleza, anazungumza mambo mengi sana ambayo yalikuwa ni ya ndani, si ndio? Kaimu katibu mkuu ni mtu ambaye naamini pia naye yupo kwenye nafasi ya kujifunza mambo mengi kwenye soka letu. Kwa hiyo ukiangalia wanapata mtu ambaye tayari anajua lugha ya mpira, anajua nini cha kusema kwenye media, anajua nini cha kusema kwa washabiki, anajua vitu gani vya kuambia wachezaji wazungumze, anajua namna ya kuweza kuwaweka wachezaji kwa maana ya chapa. Leo hii wachezaji wetu wengi Sio wakubwa, yani ni wakubwa tu ndani ya uwanja, wakitoka sio wakubwa. Kwa hiyo nani unamvisha picha ile kwa ujumla wake? Kwa hiyo na mimi ndio maana nimeamua kulibeba. Sitaki kulibeba katika mtindo wa siasa ya inayoendelea. Baada yake naangalia mahitaji ya klabu ya Yanga na mifumo ambayo walikuwa wanajaribu kuibadilisha hapo katikati na mtu ambaye wameamua kumchukua. Ukiangalia katika picha hiyo, ukiangalia katika uchanya huo, unaona Yanga wamepata dume. Umeona? Lakini ukirejea sasa kwenye kitu ambacho watu wengi wanakijadili kwenye mitandao, nilikuwa naangalia kwenye na nyili page yangu Coutinho TZ, naona watu wanani DM. Wewe unasema nini kuhusiana na hili? Tukizungumza katika weledi, nadhani Yanga wamefanikiwa zaidi. Ukienda kwenye siasa pia ya mpira wa Bongo sasa, umeona? Nadhani ni wameequate kabisa kamili kamili, kwa sababu unajua shida Priska ni kwamba unaweza ukareplace mchezaji. Mimi nawashangaa watu wengi sana wanaosema kureplace kiongozi ni jambo jepesi.
Kiongozi
Sio jepesi, hususan kama kiongozi alikuwa ameshabeba maono. Tunaongelea Simba ambao tangu iingie kwenye mfumo wa mabadiliko, sio? Huyu ndio mtu wa kwanza ambaye walimwajiri na wakampa nguvu ya kuweza kufanya mambo mengi ya club kabla hajadumu kwa muda mrefu, kwa sababu tunaongelea mara nyingi miaka 4 5 ndio naiona vision ya timu imefanyaje, imesimama.
ya klabu
Kabla hajadumu pale na baada ya kuja na mambo yake mengi anaondoka huko hapo. Kwa hiyo anapoondoka ile gap ni lazima mpate mtu ambaye anafiti nini ajenda ambazo huyu alikuwa ameshafanyaje, ameshazianzisha. Lazima mpate mtu ambaye anafiti kwenye weledi ambao huyu alikuwa ameshauanzisha. Na hapo ndipo inakuja sasa, je, huyo mtu mliyemleta ataelewana na Haji Manara, ataelewana na bodi, atazungumza lugha moja na wachezaji huko hapo?
inabidi mumpe muda.
Lazima apewe muda na lazima aweze kuanza kubeba utamaduni wa soka la Tanzania.
Muda
Inategemea pengine labda apate Mtanzania, lakini kama analeta mtu mgeni, manake lazima ampe muda azoee utaratibu wa Tanzania, azizoee hizi siasa zinazoonekana sasa hivi, kwa sababu kuna watu wengine wakishaona hii mitandao na kelele sasa hivi, mtu anakuwa irritated, anaogopa. Kwa hiyo ni gap kubwa ambalo Simba wapo. Kwa sababu gani ni gap kubwa? Kwa sababu Simba tayari ina kikosi kilichotimia. Kwa hiyo kama ina kikosi kilichotimia, maana yake ni kwamba gap lao ni mtu wa kuiendeleza ile culture ama utamaduni ambao tayari walikuwa wameshafanyaje, wameshauweka.
umewekwa.
Yanga on the other side, Yanga imevurugika. Kwa hiyo Yanga wana gap kubwa la kufanyaje, la kuanza kujijenga, na wanapoanza kujijenga ndio hiyo wanaanza kuchukua mtendaji, watatafuta wachezaji. Kwa sababu mimi sitegemei Yanga kwamba msimu ujao itai challenge Simba kwa maana ya ubingwa. Itakuwa maajabu makubwa sana, nitakuwa surprised. Lakini kwa maana ya kujijenga taratibu na kwenda mbele, nadhani Yanga wamebadume sana kwa maana ya kupata mtu ambaye tayari ana maono, tayari ameshajifunza utamaduni wa Kitanzania, tayari anajua soka letu inahitaji nini na atawapushi vizuri sana, na utakuwa amewapunguzia mzigo mkubwa sana wakina Engineer Hersi pamoja na kaimu katibu mkuu, lakini pia hata bodi nzima ya uwekezaji ya GSM itakuwa imepata mtu sahihi sana wa kumweka mbele na kusaidia kusimamia ajenda ya michezo kwenye udhamini wao.
Miongoni mwa vitu ambavyo kama hufahamu ambavyo nilibahatika kuvifahamu amevibadilisha Senzo ndani ya Simba ni pamoja na kubana bajeti, kwa sababu vilabu vya Simba na Yanga vimekuwa na utaratibu, kama timu inakwenda Mbeya basi itaondoka na msafara wa viongozi watano, itaondoka na mashabiki wale lialia watatu ambao wote wanaingia kwenye gharama za klabu. Alipoingia Senzo aliweka utaratibu, wanaondoka wachezaji ambao kocha amependekeza waende kwenye mkoa husika.
Akaondoa janja janja.
Anaondoka mtendaji mkuu wa klabu pamoja na benchi lake la ufundi. Mliobaki mtajilipia nauli. Kuna wakati mpaka iliingia kwenye mgogoro wa hata afisa habari hataki kulipiwa nauli, na unaenda kufanya nini?
Eh?
Kuna kocha kule, kuna benchi la ufundi, kuna mtendaji mkuu wa klabu.
Na unaenda kuzungumza nini?
Unaenda kuzungumza nini? Kwa hiyo ilimletea shida, lakini baadaye naamini watu iliwaingia wakazoea na akaipunguzia klabu mzigo ambao ulikuwa unakumbana nao, kwa sababu unapoondoka na viongozi watano, ikumbukwe mchezaji kiongozi ni tofauti na mchezaji. Hata posho yake ni tofauti, hata namna anavyolala ni tofauti. Kwa hiyo alipunguza na kusaidia vitu vingi sana, lakini utaratibu mzuri wa kugawana majukumu ya kuongea. Yaani huwezi kusimama tu wewe kwa sababu ni afisa habari ukazungumza, kwa sababu wewe ni mwenyekiti ukazungumza.
No, Simba ilibadilika.
Amesaidia kupunguza.
No, to be honest, Simba ilibadilika kwa kiwango kikubwa sana kwa mantiki ya, unajua Priska, somo la chapa ni somo pana sana.
Imebadilika, sio ibadilika, imebadilika Coutinho.
Bahati mbaya uwezo ukaizungumza kwa dakika 30 ukalimaliza, hususan chapa za hivi vilabu ambavyo ni vya mpira wa miguu, sio? Na chapa inaanzia kwenye ambao wenyewe Yanga wanaita fans engagement, wakati wanazungumzia mabadiliko ya utendaji. Fans engagement maana yake uhusishanishwaji wa washabiki dhidi ya club, sio? Alibadili Senzo na Simba ilibadilika kabisa. Ulikuwa unaona kabisa kwamba, nakumbuka Manara ambaye alikuwa mara nyingi anaenda kuongelea mambo ya kiufundi ya Simba, alihama na akabaki kuongelea Mambo ya msingi yanayomhusu kati yake na nini? Kati yake na vilabu, sio? Kocha akabaki kuzungumzia masuala ya nini? Ya ufundi ya timu. Senzo akawa ndo msemaji wa masuala yote ambayo yanahusiana na nini? Na uongozi wa klabu. Na hicho ndo kitu ambacho ni mipaka ya msingi ambayo imekuwa ikikosekana kwa muda mrefu, ambayo leo hii tunaiona na ambayo imewekwa mbele na Senzo. Kwa hiyo ndio tunarudi pale pale Priska, kwamba ukiondoa wakati tuliopo uko hapo, yani ukiondoa wakati tuliopo ambao umebebwa na uhalisia wa hizi siasa za kuchukuliana wachezaji na viongozi, Yanga wamepata mtu sahihi sana ambaye unajua kila nakirudia ili nasema kwamba ambaye tayari ana resume, ana CV nzuri na bado amefika Tanzania, ameshajifunza utamaduni wetu. Advantage ya Yanga walioenda kuipata ni kwamba alichokuwa anatakiwa kwanza kukifanya Simba, unajua kwa mimi nikikwambia kumpima, si ndio? Na uhakika Simba ndio alikuwa anaanza kumpima sasa hivi. Kwa maana sasa tumeshakuwa stable, je, tunaenda wapi kwenda mbele? Kimataifa tunaenda kufanya nini? Kwa hiyo baada ya Simba kumpa uzoefu wa soka la Tanzania, Yanga wamemchukua, na kama wanamchukua maana yake ni kwamba Simba hawajamfanyaje? Hawajamuenjoy huko hapo. Yaani Simba wamemkuza, yani sasa na wewe na mwanao, I mean, ama umchukue mfanyakazi kwenye kampuni yako, umwelekeze misingi, tamaduni na kila kitu ambacho unakihitaji. Sasa wakati kampuni imesimama sasa, unataka sasa yule mtu aanze kufanyaje? Kupush agenda ya taasisi yako iende mbele, anakwapuliwa na jirani yako. Unajua hiyo ninachojaribu kukielezea, si ndio?
Haya yanatokea.
Kwa hiyo Yanga wamechukua mtu ambaye alikuwa sasa ndo anaenda sasa kuanza kufunguka, kufanya kuonyesha makucha yake na kufanya mambo makubwa, na wanamchukua wanampata. Kwa hiyo mimi nadhani na kwa wao ni advantage, lakini pia tusiandamine walichokifanya Simba kwa sababu hatujui undani wa wao wa kumchukua Morrison wamelenga nini, sio? Inawezekana kama unavyosema, kama kuna taarifa zinazosema Deo Kanda anaondoka,
Anaondoka sawa.
kama Deo Kanda anaondoka, kama Fraga anaondoka kama inavyosemekana, nadhani sasa na wenyewe Morrison itakuwa ni addition nzuri kwa sababu Kanda tunasema alikuwa aanzi, sio, kwa nyakati fulani.
Ameomba inatajwa.
Kwa hiyo kama unakuwa na rotation ambayo inamhusisha Morrison kutokea benchi ama kuanza ama kupishana kwa mtindo huo, nadhani watakuwa na kikosi strong kwa sababu sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri.
Hata Shishimbi pia inatajwa jina lake limepitishwa na bodi.
Unaona kama na yeye anakuja sasa, yeye Shishimbi ni itakuwa ni direct replacement. Sasa ni wao Simba kuevaluate kwamba je, huyu Shishimbi anavyoondoka Fraga na alipokuwa amefikia, je, anakuja kutuletea kile ambacho tulikuwa tunakitegemea. Lakini kwa Morrison, kwa mantiki ya kwamba unamuondoa Deo Kanda na ambaye hajamchezesha muda mrefu, anaingia Morrison, nadhani ni replacement nzuri kwa sababu kikosi ukitikisi sana. Kwa hiyo hata kama atachelewa kukop, bado una advantage ya kuendelea kuwa na kikosi chako ambacho kina Luis, kina Chama, wakina Meddie Kagere, wakina Boko, nadhani watakuwa wana hiyo advantage. Kwa hiyo Morrison hatakuwa na pressure ya kuingia moja kwa moja kikosini na baada yake atakuja taratibu, lakini tuendelee kuona nini kitajiri na nadhani itatupa picha kubwa zaidi baadaye. Lakini mimi binafsi yangu issue ya Senzo naitizama kama picha kubwa ambayo imebebwa ya Yanga, sio ya leo bali ya miaka inayokuja, na inaweza kawa ni mwanzo mzuri sana kwa GSM na walichokifanya na uongozi wa Yanga kwa ujumla wake.
Tukisalia hapo hapo kwenye usajili, kuna taarifa kwamba tayari klabu ya Yanga iko kwenye mazungumzo ya mwisho na winga Deo Kanda, na ambaye klabu yake ya zamani ilikwisha kumpa baraka zote za kwenda kutafuta changamoto eneo lingine. Kwa hiyo Kanda inatajwa kwamba muda wowote anaweza katangazwa kama mchezaji wa Yanga kama ilivyo kwa Farid Mussa, mchezaji wa zamani wa Tenerife kutoka kule nchini Spain. Hizo ni tetesi za usajili, na inavyotajwa pia Juma Abdul ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakajiunga na Simba kwa sababu jina lake limekwishwa kupitishwa na Simba.
Kuna
Inatajwa wiki inayoanza kesho inaweza kumtambulisha kocha wa zamani wa AS Vita Jumanne au Jumatano, Florent Ibenge.
Simba.
Natajwa hivyo.
Kwani kocha aliyepo anaondoka?
Blaza leo ndo unajua.
Ngoja kwanza. Si lakini bado si yupo mjini.
Steven, inawezekana kuna vitu wanasubiri tu vikamilike.
Yes, hawajatangaza. Yaani mimi sitaki tuongelee.
Na nikwambie tu kweli, usichokijua Coutinho, usichokijua miongoni mwa wanayoendelea, kilicho sehemu ya kilicho moja sababu kubwa ya CEO kuamua sasa kusema okay, basi maisha mengine yaendelee, ni kutaka kuondolewa kwa kocha Steven, lakini pia usajili wa Bernard Morrison.
Najua ni tetesi za ndani. Moja sababu kubwa na kuelewa.
Alihoji akajibiwa na moja ya viongozi ambao ni wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kwamba hizi klabu zina tamaduni zao, kuna aina ya wachezaji ukiwasajili kuna kitu kinatokea, umeelewa? Kwa hiyo yeye alivyohoji na kuonekana hakubariki usajili wa Morrison, akajibiwa hivyo, akaona kwamba kama CEO nafasi yake ina maana
Kwa level ya professionalism Priska, kama ni kweli ni sababu kubwa, tumpongeze pia. Kwa sababu unajua watu wachache sana Priska wana guts za kusema kwamba nimezinguliwa na mimi nafanyaje? Naondoka. Na kwa hiyo Ibenge ndo anatua mjini.
Inatajwa. Inatajwa kocha wa Mazembe wa sasa na Florent Ibenge ambaye kwa kocha zamani wa Vita.
Okay.
Kati ya hao wawili mmoja wao anaweza akatangazwa kama kocha wa Simba, kwa sababu hivi tunavyozungumza kuna mmoja ya viongozi wakubwa wa kiserikali ambao yuko katikati pia ya suala hilo.
Kuna watu naona hapa Priska DM kama kawaida kwenye peji yangu Coutinho TZ wanaambia tunzeni mdomo wenu kwa sababu Simba tutaleta mwingine zaidi ya nani?